Ugali sio mateso, tutakula hapa ugali na tutashiba. Hii Yanga ni klabu kubwa sana kwa mtu kukaa nyumbani kuita mwandishi kuizungumzia. Yanga ishavuka hizo levo, tushapita hizo levo za mtu kukaa nyumbani kuita waandishi kuzungumzia Yanga, ishavuka. Na hii katika historia yake Young Africans katika historia DJ, Young Africans katika historia yake haijawahi kuwa na mchezaji. Hii Yanga katika historia yake haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza mchezaji. Hili tulisema kwa sauti kabisa hapa. Hii klabu ina zaidi ya miaka 80. Hii klabu wachezaji ndio wana shida ya kuchezea Yanga. Yanga haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza wachezaji. Hii tunalisema kwa sauti kabisa hapa tumesimama. Hii timu imetwaa mataji 28, imetwaa mataji ya Ngao, imetwaa mataji ya Kagame, imefanya vizuri michuano ya kimataifa kwa kuthamini wachezaji tofauti tofauti. Wako magwiji mbalimbali wamepita kwenye klabu yetu na wameacha historia kubwa. Hatujawahi kumbembeleza mchezaji na hatawahi kubembelezwa mchezaji Yanga. Wako watu wanaumia, wanateseka, wanahangaika kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Wananchi mmekuja hapa mchana wa jua, jua linawachoma, lakini mmesimama kwenye shangwe kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Hatuko hapa kwa ajili ya kumbembeleza mtu awe Yanga, na haitakaa itokee. Haijawahi kuwepo, haipo, haitakaa itokee Young Africans ikabembeleza mchezaji, hilo lieleweke. Kwa Mkapa, kwa Mkapa, jumbe ufike huu. Sasa wananchi,
Sema baba, sema. Sisi hao.
Jumatano panapo majaliwa inshallah, Jumatano na tarehe 8 mwezi wa 3 2023 pale Benjamin Mkapa tutakuwa na jambo kubwa kwa ajili ya klabu yetu. Sisi tulishawaambia toka mwanzo, mpira kwetu sio vita. Sisi mpira kwetu ni burudani. Ni nini? Mpira sio vita, ndio maana hatukuwahi kuambia kwa Mkapa nini? Walisema kwa Mkapa nini? Waarabu wakaja hao. Na hii tuliweke sawa. Sisi Young Africans mwaka 2019 rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said alisaini makubaliano ya mashirikiano kati ya Yanga na klabu ya Raja Casablanca. Unakumbuka? Makubaliano yale ni kubadilishana uzoefu wa uongozi wa timu. Ndugu zetu Raja ambao ndio tulisaini nao makubaliano, Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumapili wananchi tukampa mtu ngapi? Hayo sana makubaliano. Hayo ndio ambayo rais wa klabu yetu aliyasaini na Raja Casablanca, na sisi kama marafiki wakubwa wa Raja Casablanca tunawafuatilia vizuri mpaka kule. Sasa wananchi, Jumatano tuna mechi dhidi ya Real Bamako. Wametokea wachambuzi hapo wasiojua mpira, wachambuzi wasiojua mpira wametaka kuwaaminisha kwamba Yanga ni timu ambayo inatakiwa ishinde mwaka mzima. Yaani ikipata sare Yanga ni kesi, tutasakamwa wiki nzima kwenye mitandao.
Lakini Monastiri aliyeongoza kundi letu alienda pale Bamako, yeye alisawazisha goli. Sisi tulitangulia mwishoni, wale wakasawazisha. Ndio football hiyo. Tumeshapata alama 4, tuna mechi mbili za nyumbani, ukijumlisha tukishinda inshallah kwa Mkapa. Kwa sauti kule nyuma hazitoki kabisa. Huko nyuma nije huko eh? Nije huko eh? Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa hapa mkae kimya hapa. Hapa mkae kimya, hata niongee na wa huku. Kwa Mkapa mnaniangusha, nitarudi kule. Kwa Mkapa. Kwa Mkapa. Ah, kimya. Sasa hapa ni kimya. Kwa Mkapa. Kwa Mkapa. Hapa wanaume mko wengi. Hapa. Mko wengi kweli, sauti zina ongeze sauti sasa hapa. Kwa Mkapa. Kwa Mkapa. Ah, tumalize sasa wenye shughuli huku. Kwa Mkapa. Kwa Mkapa. Kwa heshima kubwa kabisa ningependa kuwashukuru viongozi wa matawi ya Young Africans kwa mkoa wa kanda ya Dar es Salaam. Hakika mmeiandaa shughuli kwa ukubwa wake. Hakika wananchi wameitika, na mwitikio huu ni ishara kwamba wananchi wapo tayari kwa shangwe tarehe 8 Jumatano. Lakini pia niwapongeze mashabiki na wanachama ya mmejitokeza mchana huu hapa ya kuhakikisha uzi wa shangwe la Jumatano hapana. Makofi mengi sana. Kuna changamoto hapa ya microphone na huyu DJ ni vile tukavaa jezi, ishaanza kuwa na mashaka naye. Ameamua kuvaa jezi yetu, lakini tumemuelewa dhamira yake. Sasa kabla hatujawaambia jambo kubwa ambalo limetuleta hapa, jana usiku na asubuhi, yuko mtu mmoja kwa mapenzi yake tu yeye mwenyewe ameamua kuichafua klabu yetu. Anasema kijana wake miaka 4 ambaye tumekaa naye alikuwa anateseka, na mateso aliyokuwa anayapata alikuwa analishwa ugali na nini? Ugali na nini? Sasa leo hapa tutamuonyesha kwamba sisi ugali sio mateso, tutakula hapa ugali.